Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo, hujambo? Happy Sabbath, karibu ili tuweze kuyazungumza mawili matatu yale ambayo yametendeka. Imefika yeyote yule ambaye anaonekana kwamba anamtetea Rais William Ruto ama anatetea miradi ambayo Rais William Ruto anaifanya katika taifa letu la Kenya ni adui wa wananchi. Hata wafuasi wa Raila Odinga wameweza kumwambia Raila kwamba tunakupenda ndio baba, lakini the day you will mention that you are now going to support Zakayo, you will go alone, utuacha hapa nje, na siku ambayo utarudi utatupata tu hapa nje. Ninajaribu kurejelea nini wapenzi watazamaji? Karen Nyamu, nominated senator kutoka kwa chama cha UDA, alikuwa upande wa Embu County kwenye mazishi moja siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025. Akajaribu kumtetea Rais Ruto na kutetea mfumo wa SHA ama bima mpya ya afya ya SHA kwamba inafanya kazi. Akajaribu kuwashawishi wananchi waweze kujiandikisha. Wananchi waliweza kumkatisha ile hotuba ambayo alikuwa anazungumza. Let me ask you, kama kitu ni kizuri, hicho kitu kinajitembeza chenyewe, lakini kama kitu ni kibaya, hicho kitu kinalazimishwa kuelekea kwa wananchi, na wananchi inaonekana kwamba wamekwisha gundua kwamba SHA si mzuri. Yaweze ikawa kwamba SHA inafanya kazi maybe sehemu zingine, ila SHA iko na challenges. Angalia jinsi ambavyo wananchi waliweza kumwambia Karen Nyamu, hatukusikilizi, it is better uweze kuacha kuzungumza.
Kitu moja tu nitawaambia, hata mkipiga serikali, watu wangu nasikia mnapiga serikali sana, mjiandikishe na SHA. Program za serikali zisiwapite kwa sababu ya siasa, si ni kweli? Ukiwa mgonjwa sasa utakuwa peke yako, na hiyo ni program mzuri sana. It's a world class program. Problem ni mingi, it has a lot of teething problem. Ndai kusikia na mimi nisiitwe harambee ya mtu mgonjwa, sawa? Asanteni sana.
Kuna wale ambao wataniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, unaweza ukawa kwamba unadanganya, sehemu ambazo tupo SHA inafanya kazi. Hatujasema kwamba SHA haifanyi kazi completely. SHA inafanya kazi kwa kiasi fulani, lakini utagundua SHA haifanyi kazi kipindi ambapo utapatwa na ugonjwa ambao utahitaji zaidi ya shilingi 100,000, 100,000 Kenyan shillings. Utagundua SHA haifanyi kazi kipindi ambapo utahitajika kuweza kulipa pale hospitalini zaidi ya shilingi 50,000. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kwa sababu even my grandfather alikuwa mgonjwa ndio, akapelekwa hospitali takriban ya siku 3 ambazo zimeweza kupita. Mimi mwenyewe nikatoka mahala ambapo studio zetu zipo, nikamtembelea mpaka hospitalini, nikaongea na madaktari, wakaniambia kwamba niliweza by the way kuinterrogate, nikataka kuwarekodi but wakaniambia kwamba utakuwa unahatarisha kazi yetu. Nikasema okay, lakini sasa kile ambacho tuliweza kuzungumza kipo kwa akili. Wakaniambia SHA itafanya kazi ndio, lakini kama bili yako ya hospitali haiwezi kapita 20,000 and above. Waliniambia ndio Mr. Eagle Ezra, we are receiving patients na wanakuja wanaleta kadi ya SHA tunawatibu, lakini ile ada ya hospitali isije kapita 20,000. Ikipita 20,000 zingine za juu utajilipia. So hebu jiulize, Mgonjwa wa kisukari akipelekwa hospitalini na ada ya hospitali ipite 20,000, hizo zingine za juu wewe ndio utajitafutia. Na hii ndio Karen Nyamu anajaribu kutetea. Unajua ni vizuri kuweza kumwambia rais kwamba hii bima yako ya afya ambayo uliweza kuleta haifanyi kazi, so jaribu kurekebisha. Hata mwanafunzi pale shuleni, kipindi ambapo wewe ni mzazi umeweza kumtembelea mtoto wako shuleni, umekuta kwamba matokeo yake si bora, lazima uweze kumkaza atie fora masomoni, atie bidii kwenye masomo, ndiposa muhula ujao aweze kukuletea matokeo bora. Isije ikawa kwamba unalipa karo kuelekea shuleni, lakini mtoto analeta matokeo duni nyumbani. And that is what we are expressing to the government. We can't be paying the health care bills. Yani, hatuwezi tukawa tunalipa ada ya hospitali ile, yani pesa ambazo tunalipa kuelekea kwa insurance ya SHA, lakini ikifika kipindi ambapo tunahitaji matibabu ile SHA haifanyi kazi. So we should, lazima tuweze kukaza serikali iweze kuunda ule mfumo wa afya vizuri. I think nimeweza kulijibu swali kwa wale ambao wataniambia kwamba sisi tunaenda hospitali tunatibiwa. Sijasema kwamba SHA haifanyi kazi completely, lakini utagundua SHA haifanyi kazi kipindi ambapo mpendwa wako ama wewe utakuwa mgonjwa upelekwe hospitalini na ada ya hospitali ipite 20,000 and above. Wale madaktari waliweza kunielezea mpaka nikaridhika. Kaniambia ndio SHA inafanya kazi, lakini njoo hospitalini utibiwe, ugonjwa ambao uko nao uweze kuhitaji zaidi ya 20,000 and above, ndio siku ambao utasema kwamba SHA haifanyi kazi. Unanielewa? A good example, kuna yule mtoto kutoka Nyandarua, alikuwa anaitwa nani? Baby nani? Ni venye sijaweza kuangalia kwenye stakabadhi zangu vizuri. Kuna yule mtoto mwenye aliweza kukua mgonjwa kutoka upande wa Nyandarua. Ugonjwa ule ukamzidi, ikabidi akachukuliwa India akafanyiwa matibabu, na ada ya hospitali ikaenda up to 1.6 million. Cha kushangaza, SHA iliweza kulipa 23,500 out of 1.6 million, kitu ambacho nikijaribu kuangalia na kile ambacho daktari aliweza kunieleza naona zinaingiana, kwa sababu yule daktari alinieleza kipindi ambapo niliweza kumtembelea babu hospitalini, aliniambia kwamba SHA itakutibu kama ada yako hospitali haiwezi kapita 20,000 and above. Ukiangalia huyu mtoto mwenye aliweza kukua mgonjwa na bili hospitali ikaenda 1.6 million, walilipa 23,000. Daktari walinidanganya kweli? So serikali inapaswa kuweza kujukumika, iweze kukaza kamba. Kama waliamua kwamba NHIF ni mbaya, waweze kufanya SHA iweze kukua na matokeo bora. Lakini kama hawataweza kuunda SHA ianze kulipia wagonjwa ada za hospitali, kwa sababu nowadays magonjwa ambayo bwana yameanza kukuja, unaweza kuwa mgonjwa upeleke hospitali within 2 days unaitishwa more than 500,000. Kama hawataweza kuunda SHA iweze kufanya kazi, kutetea William Ruto itakuwa ni ngumu. Mumeona Karen Nyamu akijaribu kutetea mfumo wa serikali ya SHA upande wa Embu. Ameweza kuambia kwamba hata Embu nimesikia kwamba nyinyi ndio mnapinga serikali sana. Yeye mwenyewe ameweza kujionea kwamba wananchi wa Embu si wajinga kipindi ambapo wanapinga SHA. Ni kwa sababu maybe wawili watatu wameweza kuonja makali ya SHA. Mgonjwa anakaa mgonjwa, wengine wanalazimika kuuza mashamba, wengine wanalazimika kuuza maybe gari ndiposa uweze kujilipia ada ya hospitali. Ruto asiporectify, asipofanyia marekebisho SHA, hiyo ndio itamfanya pamoja na ahadi za uongo. Hayo ndio yatamfanya 2027 aweze kukataliwa.
See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi? Je, sehemu ambayo ulipo SHA inafanya kazi? Kama umewahi mpeleka mgonjwa hospitalini, kiasi kikubwa cha hela ambacho SHA iliweza kukulipia ni kiasi kipi? Na kama SHA haikuweza kukulipia, je, ulilazimika kulipa pesa ngapi? Juzi niliwaambia kisa cha mzee fulani mwenye alikuwa mgonjwa, ada ya hospitali ikaenda 250, SHA ikalipa 20,000, hizo 230 ikabidi akauza shamba. Na ule mzee alikuwa na shida ya koo, akauza shamba. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.